Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha tena kunipa kibali siku hii ya leo, au amekuwezesha kupa kibali siku ya leo wewe mtoto wa Mungu, au kufikisha saa hii kulingana mahali ulipo. Inawezekana ni usiku, jioni, mchana, lakini naukaribisha tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa ujanja wetu, sio kwa akili zetu, au sio kwa fedha ungeweza utumia ili uweze kuiona siku ya leo, lakini mimi na wewe naamini kwamba ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu aliyotujalia tuweze kuona siku ya leo. Hatukuwazidi wale ambao tunawafahamu, ambao kuna ndugu, kuna rafiki, kuna wafanyakazi wenzetu, kuna watumishi wa Mungu, kuna viongozi wetu, lakini hawakuweza kuiona siku ya leo, hawakuweza kufikia saa hii. Wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, basi kabla ya kwenda kuendelea maombi ya siku ya leo na neno la Mungu ya siku ya leo, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali ili Mwenyezi Mungu atume Roho wa Mungu, Roho wa Mungu aweze kututawala na tuongoze, atande neema juu yetu. Basi jiandae mtoto wa Mungu mahali ulipo, ili tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu tumuombe kibali. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo tunasema asante katika muda na saa hii. Tunakushukuru kwa kutuwezesha na kutupa nafasi hii, mimi na msikilizaji wangu. Sio kwamba tulikuwa bora zaidi kuwazidi wengine, au sio kwamba tulikuwa waadilifu au watakatifu kuwazidi wengine ambao ametutangulia kuitwa marehemu, ambao tulikuwa tunawapenda, hatukutaka ili waweze kuondoka kutoka ulimwenguni hukutuacha, lakini yote ni mapenzi yako, na ndio maana tunasema asante kwa kutulinda, na tena tunasema asante kwa hao ndugu zetu. Baba, tunaomba wakati huyu uwe pamoja nasi. Tunakuja mbele zako tukiomba kwa jina la mwanako Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako ninasema unioshe Bwana Yesu, nikanyage unifinyange. Fua moyo wangu kwa damu yako ya thamani. Wewe ndio tumepewa upatanisho wetu, ni wewe Bwana Yesu, kwa ajili ya damu yako uliyomwaga msalabani Kalvari. Basi nioshe. Nimekuja mahali hapa kwa ajili ya huduma yako, na ndio maana nisafishe nipate kibali mbele ya utukufu wako. Niliinue mahitaji ya watoto wako wa kiume na kike kutoka mapande ine za dunia. Nikanyange nifinyange mahala ambapo sikuweza kutimiza wajibu, mahala ambapo nimetazama aliyo machafu, mahala ambapo nimekanyaga katika ardhi ambayo imekuwa Sodoma na Gomora, mahala ambapo nimewaza sio vizuri, mahala ambapo sikutii sauti yako. Basi naomba nikanyage nifinyange, damu yake ndiye kunitakasa na kunisafisha. Asante Bwana Yesu kwa kuweza kunipa kibali katika muda na saa hii. Nikubalie basi niwalete watoto wako wa kiume na kike mbele zako, niwainue ambao wamejinyenyekesha na wenyewe wakiomba huruma, wakisema watakasu wafyanyangu waoshe kwa damu yako ya thamani. Wanaamini, wanaelewa kwamba tunapatanishwa kwa damu yako peke Bwana Yesu. Basi ukawaoshe kulingana na vile walivyoamini, na waleta mbele ya kisima chako, mbele ya bomba yako ambayo inatiririka damu yako masaa 24 kwa 24. Watakasike kwa damu yako Bwana Yesu. Baba Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, na kuomba unijaze Roho Mtakatifu kwa jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti. Roho wa hekima na maarifa akale juu yangu, aniongoze na niwezeshe. Baba, nakusihi nisiongeze neno lolote kwa yale ambayo umeyaweka ndani ya midomo yangu. Naomba tena nisipunguze neno lolote kwa yale umekusudia leo, ili watoto wako wa kiume na kike wayasikie. Fungua basi na moyo wa kila mmoja wa msikilizaji wangu. Neno la leo imfungue moyo, imuwezeshe kusimama tena, imuinue tena yule ambaye alikuwa amechoka, Na yule ambaye anaendelea safari yake endelee kusonga mbele, na yule ambaye bado hajakutambua aweze kukutambua, na aanze sisi wote katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Naomba neno hili izale matunda na matunda ya kudumu kati ya watoto wako kutoka katika pande nne za ulimwenguni. Ninaomba hayo na kuyaamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Mtumishi wa Mungu Jessica aliendelea kuongelea asubuhi kwa wale walio kwenye grupe kuhusu damu ya Yesu. Yalizungumza kuhusu damu ya Yesu ambayo ndiyo njia tu ya ondoleo ya dhambi, ndiyo njia tuliyopewa ya kuondolea dhambi. Na damu ya Yesu sio kuondoa dhambi tu, inaponya roho na mwili. Anasema tuite katika maisha yetu na katika shida, matatizo, magonjwa, hiyo damu inatosha. Na tungali tunasherehekea sikukuu ya Pasaka. Tunasherehekea sikukuu ya Pasaka, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika sikukuu hii hadi Jumapili. Naamini mtoto wa Mungu, inawezekana haujaelewa ushindi umo ndani ya ufufuko wa Kristo. Mara nyingi ninaendelea kusema mimi, kama Yesu asingefufuka leo singekuwa mahali hapa, ningekuwa muongo. Ningesema nini? Lakini ninakuja kwa ajili ya kushuhudia ule ushuhuda ambao ulianza kushuhudiwa na mitume na wale Magdalena na wanawake ambao wamemuona, wameona ufufuko, na wale mitume waliopokea amewatokea wakamuona. Nasi habari hiyo tuliyoipokea kwa njia ya Roho Mtakatifu, nasi na ndiyo tunazidi kuambia na kuizungumuza huyu Kristo. Naamini kwamba leo nina ujumbe kwa yule sijui, lakini nina ujumbe. Inawezekana mahali ulipo uko katika kundi hili ya ujumbe huu ambao unakuangalia. Kuna mbao ananungunika, huko nanungunika kwa sababu nafadhaika kwa kuona wale waovu unaowatazama wanaoyatenda, lakini ukiona kwamba wako wanafanikiwa, tumusifu Yesu Kristo. Na umechukua, unaanza kunungunika, unaanza kuregea, unaanza kuregea na ukata matumaini. Lakini leo nina ujumbe wako, usiangalie kwa sababu muovu anafanikiwa. Yeye anafanikiwa katika ulimwenguni huu ambao ni ulimwenguni tunaopitia. Lakini heri wewe ambao unafanikiwa mahali hapa na tena na mbinguni utafanikiwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi neno la Mungu itakapoweza kutuongoza siku ya leo ni neno inayotoka katika kitabu Zaburi ya 37. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 7. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema, kufanikiwa kwa waovu kusikufadhaishe. Usihangaike kwa sababu ya waovu, usiwaonee wivu watendao mabaya, maana hao watatoweka mara kama nyasi, watayayuka kama mimea mibichi. Mtumaini Mwenyezi Mungu na kutenda mema, upate kuishi katika nchi na kuwa salama. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayoyatamani moyoni. Mkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako, mtumaini yeye, naye atafanya kitu. Ataufanya wema wako uangae kama mwanga na uadilifu wako kama jua la zuhuri. Tulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mungojeye kwa saburi. Usihangaike juu ya wale wanaofanikiwa, watu wanaofaulu katika mipango yao mibaya. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Naamini kwamba neno hili linakuja kutusaidia kutia moyo. Nimesema kwamba nina ujumbe katika, ningekuwa naendelesha katika kipindi cha ufufuko, lakini nimepewa ujumbe huu uweze kusaidia yule ambaye alikuwa ananungunika. Inawezekana mahali ulipo, ninajua kuna ambao wako katika kundi hii, manunguniko unaolifanya unaona lifanikiwe, lakini unaona waovu, unaona wale watenda dhambi, unaona wale unasema kwamba ni wapagani, hawamjui Mungu, hawamfahamu Mungu, lakini wanaolifanya lote liko linafanikiwa. Tumusifu Yesu Kristo. Maandiko matakatifu amesema kwamba usifadhaike, usihangaike kwa sababu wa waovu kuona wanafanikiwa, usiwaonee wivu, lakini wewe umtegemee Mwenyezi Mungu. Wenyewe unasikia, maana hao watatoweka mara kama nyasi, watayayuka kama mimea mibichi. Jina la Yesu lipewe sifa. Heri wewe ambaye hata kwenye mateso, hata kwenye majaribu unazidi kuangania Mwenyezi Mungu, unazidi kuangania imani yako, unazidi kusimamia imani yako. Hata umefukuzwa kazini, hata unaona maisha aende, isikuwe sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu, lakini simamia imani yako, endelea kumwamini Mwenyezi Mungu, endelea kumtumaini Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine kama yeye aliyoziumba mbingu na dunia. Ushindi wake kama kipindi cha Pasaka hiki, ushindi wake unazidi ushindi wa binadamu yoyote, ya wafalme wowote. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini mtoto wa Mungu uko nafadhaika? Kwa nini unaanza kunungunika? Usikubali kumfungulia mlango Ibilisi asikupeleke. Wengi wanadanganyika ili wakupeleke useme kwamba sisi tumepitia mbinu hizi na tukaweza kupata utajiri na tukuweza kupata fedha. Uache ukovu wako, uanze kutegemea waganga wa kienyeji, uanze kutegemea mapepo, uanze kudanganyika. Huwa ukovu kiuacha, unafikiri kuurudisha kuupata itakuwaje? Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio ujumbe wako mtoto wa Mungu. Rudisha maneno liko na waza. Leo nimetumwa nikwambie, rudisha mawazo na mipangilio yako kunafikiria kuhusu kwamba mbona imeshindikana. Usijiunge na makundi ya wizi, usianze kwenda kujiuza, usianze kwenda kinyume ya ndoa yako, usianze utenda uzinzi, usherati kwa ajili ya kufutafuta fedha, lakini angania imani yako, mutegemee Mwenyezi Mungu. Maandiko yamesema kwamba mtumaini Mwenyezi Mungu na kutenda mema upate kuishi katika nchi na kuwa salama. Usalama wa ukweli uko ndani ya Mwenyezi Mungu, uko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Wewe ulioanza kutenda mema, endelea kusonga mema, tenda mema, endelea kusonga mbele bila kuchoka. Usifadhaike, usisumbuke, usiache kwa sababu ya waovu wako natenda, wako wanafanikiwa milango mbalimbali, lakini wewe mafanikio yako atasababisha na wangae kama jua, atasababisha wangae kama nyota. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana ulikulisha panga, hata ulikuwa waza ni ingekuwa heri nianze kuiba, nianze kujiunga na kundi ya wizi, nianze kukula rushwa, nianze kutunza uongo ili niweze kupata fedha. Lakini neno, kuna sauti nakwambia leo, achana na mawazo hayo. Hiyo sauti kinakwambia hayo, hiyo sauti ni ya ule mwovu shetani. Shetani hataki kusonga mbele katika imani. Ibilisi hataki kuweza kufaulu. Ibilisi hataki kuweza kuurithi ufalme wa mbinguni.
Ibilisi anataka kukunyang'anya, hakana kutazamisha na kuonesha mambo ya dunia, anakuonesha yale anayopendeza, anaowakawaka, ili uweze kuyakimbilia. Lakini sauti ya leo inakwambia kwamba pinga hiyo sauti inayokwambia hiyo. Wengine ni wagonjwa, wengine tena wamemwamini Kristo, lakini kuna sauti inakwambia kwanza anza kutegemea binadamu, ukimbilie kwa mganga wa chenyeji, urudilie ukimbilie kutegemea mizizi. Hiyo sauti ni ya ule mwovu shetani Ibilisi anataka kukurudisha ulipotoka. Kumbuka baba umetoka wapi, kumbuka mama umetoka wapi, kumbuka kijana umetoka wapi, kumbuka binti umetoka wapi, na uweze kuangalia imani yako. Angalia imani yako, angalia imani yako. Usikukubali kuisikia sauti hiyo. Neno la Mungu linasema kwamba uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayoyatamani moyoni. Haleluya, haleluya. Mungu anajua unayoyatamani moyoni. Mungu anajua maisha yako. Mungu anajua kesho yako. Anajua kama unahitaji mume. Anajua kama unahitaji mke. Anajua kama unahitaji amani ndani ya ndoa yako. Anajua kama unahitaji amani ndani ya watoto wako. Anajua kama unahitaji kazi. Anajua kama unahitaji uponyaji wa magonjwa yako. Anajua mateso yako. Lakini angalia imani yako. Mutegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kama maandiko yanavyosema kwamba tulia mbele za Mwenyezi Mungu kwa subira. Tulia mbele za Mwenyezi Mungu kwa subira. Musubire Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu. Usikubali kutumia akili yako kama maandiko yasemavyo. Usikubali, lakini ukubali kumtegemea Mwenyezi Mungu. Soma Mithali 3:25-26. Mtegemee Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usikubali, usitegemee akili yako. Akili yako itakudanganya, itakudanganya, itakuangusha. Mshirikishe Mwenyezi Mungu katika mipango yako unayoipanga. Mshirikishe Mwenyezi Mungu. Mungu achukue nafasi ya kwanza katika mipangilio yako, baba, kijana, mama, binti. Mungu apate nafasi ya kwanza katika uongozo wako. Mungu apate nafasi ya kwanza katika utumishi wako. Mungu apate nafasi ya kwanza. Lakini tuangalie kila wakati naokumbusha, Mungu hujishughulikisha na wale wampendaye. Soma Mithali 8 mstari wa 17. Mungu anakutendea mema. Mungu ameukamiza kazi, amekujalia. Lakini mara ngapi unasema asante? Mara ngapi unasema asante kwa maneno na kwa matendo? Mara ngapi unajitoa kwa ajili ya wengine? Mara ngapi unajitoa kwa ajili ya mtoto yatima huyo? Unajitoa kwa mjane huyo? Unajitoa kwa ajili ya maskini huyo? Unaunga mikono watumishi wa Mungu ili waendelee kuitangaza habari njema, ili habari njema iendelee kusonga mbele, ili habari njema ifike mahali ambapo unahitaji kuisikia. Lakini unavyofanikiwa unasahau yale yote ulikuwa unasema. Ukipata kazi, ukianza kupokea mshahara, unakula yote, unakula hata yatima humjali. Lakini wakati unaondolewa au kazi inapoisha au unaposumbwa na magonjwa, na ndipo narudia kufutafuta Mwenyezi Mungu. Mungu amekuwa kichezesho. Tumusifu Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, inawezekana unanisikia mahali popote uliko katika taifa uko nayo, lakini ujue Mungu kujishughulikisha na wale wanaojishughulikisha naye, kuwapenda wanaompenda, kuwajali wanaomjali. Jina la Yesu lipewe sifa. Mara nyingi tunasema kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Ni kweli. Na waovu Mungu anawapenda. Na waovu Mungu anawapenda. Lakini Mungu hapende uovu. Lakini Mungu hapende uovu. Sasa utamsogelea kwa sababu tunajua maombi ya wenye dhambi na ni kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo.
Na ndio maana mtoto wa Mungu, kubali siku ya leo, usinungunike, usifadhaike kwa sababu watenda maovu wako wanafanikiwa, wako wananunua magari, wako wananunua nyumba. Hayo yote ni ya ulimwenguni, hayo yote ni yale yanayopendeza, hayo ni yale Ibilisi aliyomuinua kwenye mlima, kwenye hekalu, akamuonesha mwana wa Mungu, akaangalia, tazama, ule ufalme wote ni wangu, utakapojidondosha chini nitaukabisa na ukabisa yule yote ninaomtaka. Anaonesha mambo ya tamani mbele ya macho ya binadamu, lakini hayo ni mafupi. Jiwekeye furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, furaha ambayo itaharibika. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwamba ataufanya wema wako wangae kama mwanga na uadilifu wako kama jua la zuhuri. Tulia mbele za Mwenyezi Mungu, endelea kumjulisha matatizo yako. Anajua kama unahitaji kodi ya shule, anayejua kama unahitaji kusoma, lakini unatumaini namna gani? Angani ya imani yako, jitenge tu na uovu. Na ndio maana wengi niko nawaambia, wengi wanalia, mbona wale wazinzi wanafanikiwa, mbona wizi wanaendelea kusonga mbele? Masaa yao na masiku yao yamehesabiwa, muda wao umehesabiwa. Maandiko yanasema kwamba msifadhaike kwa kuona waovu wanafanikiwa, maana hao watatoweka mara kama nyasi, na kutoweka kwao ni kuangamia. Na ndio maana na jana nilisema kuna mbao tunawaona wanaishi, mkiona wanapendeza, mkiona wana magari mazuri, wana manyumba mazuri, lakini wamekwisha kuwa mauti. Hakuna moyo, walikwisha kufa. Unaona wanaishi, unaona kimwili mwili, hiki kimwili mwili ndicho kinatembea, kinafurahia maisha ya dunia, lakini kama moyo umekufa unakuwa mauti. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana tena unanisikia uko katika kundi hiyo. Ninakualika Yesu na kuhitaji kukubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Kubali kufa naye na kufufuka pamoja naye, na uweze kuwa kiumbe kipya. Na sisi tumekubali, watumishi wa Mungu wengine wamekubali, viongozi wengine wamekubali, wamekubali kumtanguzia Mwenyezi Mungu mbele, wamekubali kumshirikisha kila kitu, wamekubali kuacha ndoa za nje, kwenda nje ya ndoa zao, wamekubali kuacha kuoa wake watatu, wanne, watano. Wengi wamekubali kuacha wasikuwe mke wa nne, watano, lakini wamemrudilia Bwana Yesu. Wamesema hata niteseke, hata niteseke, hata nipate zoroba, hata nikuwe na shida, niko pamoja na Yesu, niko pamoja na Yesu, niko pamoja na Yesu. Haleluya! Wewe unamtegemea nani? Mtegemee mwana wa Mungu, yeye atakusaidia. Endelea kuomba, usikome, usifike kwamba Mungu asikie maombi yako. Tazama kwamba katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8 anasema kwamba akawapa mfano wa kuzidi kuomba ili wasikate tamaa. Ila akawaambia kwamba inatupasa kuomba kila mara bila ukata tamaa. Inatupasa kuomba kila mara bila ukata tamaa, tukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Huyo ndiyo Mungu atakapoweza kutusaidia. Yeye habadilike. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na kesho na hata milele. Na ndiye ametukabidhi mwanake wa pekee, kama ilivyoandikwa katika Matendo ya Mitume sura hiyo ya 4 mstari wa 12. Ndilo jina, kuna jina lingine chini ya jua tumepewa. Hakuna jina lingine binadamu amepewa isipokuwa jina la Yesu Kristo, ili tuweze kukombolewa, ili tuweze kukombolewa. Basi mtoto wa Mungu, kubali siku ya leo. Wewe ambao ulikuwa unanungunika, wewe ambao ulikuwa unafadhaika, Wewe ambao kuna jidoga, usinungunike. Mwenyezi Mungu hapende manunguniko. Wana wa Israeli walimunungukia Mwenyezi Mungu, hawakuweza kuishi, hawakuweza kuishi, waliangamia. Dunia inafunguka na wameza, wengi wameuawa kwa nyoka zile za sumu. Basi mtoto wa Mungu, wewe ambao umekubali, umemchukua Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yako, umekubali kusema hata niteseke, niteseke na Yesu, angania imani yako, endelea kusimama, tulia mbele za Mwenyezi Mungu, endelea kuinua hitaji yako bila kuchoka. Mungu ameweka muda na saa ya kuweza kukujibu. Kama ukiacha usipoweka manunguniko, usipolazimisha, ukiendelea kuwa mtulivu na kuendelea kutulia mbele zake na kumwambia mapenzi yako Mwenyezi Mungu atimilike. Yeye anajua kila kitu, anajua unachohitaji, anajua yaliyo moyoni mwako, anajua unayo mahali ambapo umepungukiwa. Endelea kutazama msalabani, ukamtegemea Bwana Yesu naye atakujibu. Usiangalie na magonjwa namna gani. Ni kweli umeandikiwa, wamekwambia utaweza upona kansa hiyo, wamekwambia magonjwa hayo yapone, kifafa hicho, lakini kuna Yesu. Mapepo hayo wakuweza kuyaondoa ndani ya mwili wako, wakuweza kuweka salama. Umepungukiwa na damu, umekauka damu, mwambie Yesu ambaye ana damu ambayo haikauke akuongezee damu. Umepungukiwa na pumuzi, mwambie Mungu aliyoziweka pumuzi ndani ya binadamu akuongezee pumuzi. Usiendelee kupumulia katika mipira, usiendelee kupumulia katika mipira. Yesu yupo, akupulizie pumuzi, afungue pumuzi ziende salama. Kama ukikubali, uwezo na mamlaka imo ndani ya damu ya Yesu. Tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu, usijiachilie kamwe, uombe pamoja nami. Mkabiza katika siku ya leo kulingana neno hili, endelea kusimama, ukasonge mbele. Uliokuwa umechoka, ulikuwa umesema kwamba yani mambo yote ni bure, ulikuwa unasema kwamba nimeacha. Ninajua kuna wengine walishamwacha Kristo, kuna wengi wameanza usharati, kuna wengi walikuwa wameanza kuvuta mapombe, kuvuta banki, kurewa, lakini Yesu anakuhitaji siku ya leo. Simama tena mtoto wa Mungu, simama tena, tusonge mbele na kina kwa kutengeneza maisha yetu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ni bora tukose maisha hapa duniani, lakini tuyapate mbinguni. Kuna zawadi bora Mungu aliyotuwekea mbinguni. Kuna zawadi bora Mungu aliyotuwekea mbinguni. Kuna zawadi ambao haitaharibika na hakuna mtaweza kuichukua. Na kila mara ninasema mimi ni msafiri na wewe mtoto wa Mungu ni msafiri hapa duniani. Mimi na wewe hatuna makao ya kukaa milele. Ukitafakari hayo, hautatenda dhambi. Kimwili kina kivara hiki kimwili kitaoza, lakini tunafanywa upya ndani ya moyo wetu. Endelea kusonga mbele, endelea kutenda matendo mema. Jenga nyumba yako mbinguni, nunua kiti cha kutakapoikalia mbinguni, nunua nyumba yako, endelea kuijenga na muombe Mwenyezi Mungu asikuchukue kabla hujaikamilisha nyumba yako. Mwambie naye Mwenyezi Mungu ataendelea kukuachilia, ataendelea kukulinda, kulinda afya yako hadi uikamilishe nyumba yako mbinguni, hadi uikamilishe nyumba yako mbinguni kwa matendo yako, kwa kuwajali wayatima, kwa kujitenga na uovu, kwa kuiunga mkono habari njema, kuwasaidia watumishi wa Mungu, kuunga mkono kusikiliza, kuunga mkono kanisa na kuwajali maskini, wayatima, na kuwa na uelewano na kuwa na upendo, kujitenga na uovu, na utakuwa unajenga nyumba hiyo, na baadaye itakamilika. Utakapokwenda utakuta imekamilika, na yatakwambia karibuni mwanangu, umefanya vema. Tunaenda kuomba, usijiachilie. Weka mkono mahali pale unapoumia. Inawezekana muda na una sahi uko hoi, inawezekana mtoto wako ndugu yako haseme, lakini mtoto wa Mungu nataka nikwambie, tunaenda kuita damu ya Yesu. Hii damu tunaosema siyo damu ya kawaida. Inawezekana ukafikiri ni damu ya kawaida, lakini ni damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya mwana wa kondo, ni damu ya mwana wa kondo, siyo damu ya mbuzi, siyo damu ya ng'ombe, siyo damu ya kitu kingine, ya kuku, ya nguruwe. Ni damu ya Yesu Kristo. Na nami ninaamini damu hiyo inatenda mambo makubwa.
Damu hiyo inatenda mambo makubwa ambayo binadamu hawezi kutegemea. Usishangale kama mkono wako umekuwa vizuri. Usishangale kile kilikuwa kinakuumiza ndani ya tumbo lako umeweka mkono, na tunapoita damu ya Yesu tunapoomba kinatoweka. Usishangale yule ambaye alikuwa hasema akianza kusema. Usishangae yule alikuwa ajitikisa na kujitikisa, lakini anaanza kujitikisa. Ni damu ya Yesu Kristo. Mimi sina cha kuweza kukusaidia. Kama Petro alivyosema, akamwambia yule kiwete, sina fedha, sina fedha, au sina dhahabu, na mimi sina chochote. Inawezekana unasema iko unakuwa na mateso na shida. Mtumishi wa Mungu iko Ulaya, hana fedha, siwezi hakudanganya. Sina fedha, sina fedha, lakini kile niko nacho, kama Petro alivyosema, nami ninaomba leo ukipokee, uanze kujitetea, uanze kutoka katika madeni, uanze kupata kodi, uanze kupata kazi, uanze kuwa na afya nzuri. Mwili wako umeteseka. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, tunaenda kuomba mtoto wa Mungu. Usinyamanze kimya, ujiweke salama, usinyamanze kimya. Uombe pamoja nami, uombe pamoja nami. Weka mkono basi mahali pale unapoumia, inua mkono wako. Wale wanahitaji kutoka katika hali, wale ambao nimesema kwamba alikuwa na tatizo ya shida ya kusema kwamba iko nafadhaika na kuanza kuacha Mwenyezi Mungu, rudi, piga magoti na kuombe msamaha, na kuombe Mungu, naomba unirehemu tena, unitie nguvu, nijaze nguvu, niendelee. Nilikuwa nimedanganyika, ilikuwa sauti ya Ibilisi. Hata nikuwe na matatizo na shida, ni wewe tu, ni wewe tegemeo langu ndani ya magonjwa yangu, ndani ya msalaba huyu nimekubali kuubeba. Nawe Yesu tanisaidia, naye Yesu atakuachia kamwe. Na muda unakuja, anakuja kukusaidia, anakuja kukuokoa, anakuja kukuponya, anakuja kukufuta machozi, anakuja kukufariji. Ni Yesu Kristo Nazareti, ni Yesu Kristo Nazareti. Tunaenda kuomba mtoto wa Mungu. Usijiachilie, uombe, uombe, uombe pamoja nami. Basi tuombe. Weka mkono wako kifuani kama hujui kuomba au nguvu zimeishiwa. Weka juu mahali pale kuna maumivu, mwekee yule ambao ana maumivu. Kama aseme, weka mkono wako kifuani mwake na ukaita damu ya Yesu Kristo tu. Damu ya Yesu mponye roho na mwili, mponye roho na mwili. Endelea kuita damu ya Yesu, nami nitaendelea kuomba. Kwa wale wenye ndoa, kuna ndoa matatizo, chukua pete yako uombe, kiikwe usema damu ya Yesu inirehemu, nisaidie, inene mema, irudishe amani ndani ya ndoa yangu. Tunaendelea kuomba. We unahitaji kazi, chukua diploma yako, vyeti vyako na ukamlilia Mwenyezi Mungu. Kasema huyu ni wakati, kwa sababu unasema mbona unaomba lakini mbona hufanikiwe? Mbona unaomba lakini watoto wako nabakia wizi, watoto wako nabakia wazinzi, watoto wako nabakia wavuta banke, mume wako nabakia musharati, mke wako naenda nje ya ndoa yako. Huyu ni siku ya kumwambia Yesu, nipitie nami, nipitie ndani ya familia yangu, ndani ya ndoa yangu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako tena. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante kwa ujumbe ambao umempelekea uweze kumsaidia tena, kumsimamisha tena. Wale waliokuwa nafadhaika na kuona kwamba wafanya maovu wanafanikiwa na kuanza kujidoga na kunungunika, lakini leo naamini neno hili tena kuwafungua na kuwasaidia tena na kusimama tena na kuwatia nguvu, kuendelea kusimama imara na kukutegemea wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wamesikia neno lako, wewe utafanya kitu hera na ukutegemea kwa moyo wake wote, kwa sababu unajua wanaohitaji Bwana. Basi kuna ambao wana matatizo kwa ajili ya ndoa zao, kuna ambao wanahitaji kwa ajili ya uchuma wao, ya uchumba wao, wa watoto wao. Muda na saa shetani ameingia amepata na mlango katikati ya ndoa zao.
Ndani ya watoto wao, lakini wanapiga magoti wakisema, Yesu leo ukapite. Nami ninaomba Bwana Yesu, wewe mwana wa kondoo ulioshinda mauti, ukapite katika muda na saa hii. Pepo ya kuharibu ndoa, pepo ya usharati na uzinzi, pepo kahaba, ninamwamuru katika muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka kwa jina la Yesu. Ratasito koroko tikirika takoroko tirika zata korotaka, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru, achilia familia hiyo, achilia watoto hao, achilia watoto hao, toka pepo ya uzinzi, pepo ya usharati, achilia kijana huyo, binti huyo, toka kwa jina la Yesu. Raka santara koroko tirikirikataka, ninateketeza na kuvunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaita moto kutoka mbinguni, ninaita moto kutoka mbinguni. Ninasema muda na saa hii, achilia familia hiyo sio kwako, achilia watoto wako sio wa kwako, toka kabisa, hauna makao tena, hauna nafasi tena, usirudilie tena. Umewateza usharati, umewateza kelele ndani ya ndoa, umekosesha amani, umewateza urevi, uvutaji wa banki. Lakini muda na saa hii ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninafunga kabisa, ninapanda moyo mpya, ninaondoa moyo wa mashaka, ninaondoa moyo wa usharati, ninaondoa moyo wa uzinzi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninapanda moyo wa unyenyekevu, ninapanda moyo wa utii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Pokea moyo wa utii, pokea moyo wa ujasiri, pokea moyo wa unyenyekevu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza amani ndani ya ndoa yako mama, ninatangaza amani ndani ya familia yako dada, ninatangaza amani ndani ya familia yako baba. Endelea kuomba muda na saa hii, kuna nguvu, kuna ushindi, kuna damu ya Yesu Kristo inazidi kupita. Ni damu yenye nguvu na mamlaka, ni damu ya Yesu Kristo aliyoshinda mauti, ni damu ya Yesu Kristo aliyofufuka, ni damu ya Yesu Kristo ambayo tumepewa chini ya jua ili tupokelee kwa wokovu, tupokee kwa uponyaji muda na saa hii. Kwa wale walioweka mikono mara wanapoumia, Bwana Yesu, kuna ambao hawaseme tena muda na saa hii, wako hoi, wako hospitalini, wako nyumbani, hawana na uwezo wa kwenda hospitalini, hawana na uwezo wa kuweza kulipa hospitalini, lakini wameamuru kuwa nyumbani. Bwana Yesu kakutane nao. Bwana Yesu kanyoshe mkono wako, achilia damu yake kaponye kabisa, damu yake kateketeze maumivu yote, damu ya risantoroko rikatikarakatokoroko tirikisitarakatakoroko tirikirikataka rakatakasirikosotoroko tirikirikatakoroko tirikirikataka santarakotoko. Damu ya Yesu inateketeza, damu ya Yesu inapita ndani ya ziwa lako, inapita ndani ya tumbo lako, inapita ndani ya kichwa chako, inapita ndani ya mafua yako, inapita ndani ya mkono wako wa kushoto, inapita ndani ya jicho lako ya kulia, inapita ndani ya shingo lako ambayo kunaumia, inapita. Ni damu ya Yesu. Risantorokotaka rikatakoroko tirikirikatako rakatakoroko tirikirikataka, inateketeza, inakata, inavunja, inanena mema. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, usijiachilie kamwe. Endelea kumwambia Yesu, usinipite. Huyu ni wakati wangu, hii ni siku yangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya ofisi yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya wajirani wangu. Damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, na damu ya Yesu inaenda kumwanguka. Endelea kuita damu ya Yesu juu ya huyu ambao yuko katika muda na saa na koma, lakini muda na saa hii ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, yale yote aliyokuwa amefunga, Bwana Yesu kamfungue. Mrisontiko rika takariko tikirikataka anasira kasakoroko sikirika sakaraka takoroko tikirikatako. Damu ya Yesu kamuneneye mema, damu ya Yesu kamweke huru, damu ya Yesu ikamsimamishe tena. Hakika kulikuwa na kivimbe katika mguu, katika mguu, ninaita damu ya Yesu iunganishe mifupa mahala ambapo umepata ajali, umevunjika mishipa. Bwana naomba garisantorokotaka rasankoroko sirika santarakatirikorokotiko rakatakoroko tirika rakatakoroko tirika rakatakoroko tirikirikataka, mishipa inaungana, mifupa inaungana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia damu yako Bwana Yesu juu ya mguu huyo, juu ya rubavuni huo, juu ya fiko hilo, juu ya rubavu hulo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tumbo hiyo, wajazito, watoto walio tumboni, wamama hao wajazito, ninaachilia damu ya Yesu, wajifungue salama, wajifungue salama. Kilichokuwa kimefunga watoto wako, waliokuwa kimefunga watoto wao, Bwana, kisiokuwa na mapenzi yako ninakikata katika muda na saa hii, ninakiteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kiachilie watoto hao ndani ya tumbo ya wamama kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa wale ambao tayari umeshawaponya. Asante kwa wale utakapoenda kuwaponya. Asante kwa wale utakaenda kuwashughulikia. Asante kwa wale utakapowapa amani, wale utakapowapa kazi, wale utaingilia mashida zao na matatizo yao na kwa jibu yao. Basi utukufu na heshima vitazidi kurudilia wewe Mungu ulioziumba mbingu na dunia. Nasi ni chombo tu, lakini endelea kutenda. Na kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtoto wa Mungu, ninakutakia asubuhi njema, mchana mwema, usiku mwema kulingana mahali ulipo. Usikatilize kuomba. Hatuna msaada mwingine. Msaada wetu utatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Usitegemee binadamu au mizizi. Mungu yupo. Mimi ninakwambia Mungu yupo. Asingekuwepo singekwambia. Lakini Mungu yupo na anatenda makuu na maajabu ambayo wewe unafikiria kwamba hawezi kutendeka, lakini yeye anayatenda. Wanaposema imekwisha au haiwezekani, kwake inawezekana. Basi nakutakia kila heri katika kazi yako unayoifanya siku ya leo na shughuli zako za siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki na bariki kwa wale walio na sherehe, awe pamoja nanyi, awape amani na ushindi na kila kitu kiende salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wasafiri musafiri salama, damu ya Yesu ikiwafunika. Basi usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi pia ninakupenda. Amina. Naamini kwamba tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amena. Kwa heri mtoto wa Mungu, tuko pamoja katika kiroho. Usisahau kuniombea na mimi ninakuombea. Amen.